Hujambo na karibu katika mwendelezo wa masomo mbalimbali katika chaneli hii ya Mpangalala Herbal Clinic. Mwandaji ni Dr. Rajabu Mpangalala na msimulizi wako ni Thomas Mwita. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini ndoa nyingi zinapokuwa changa, mwaka mmoja au miwili, wanandoa huwa na hamasa kubwa sana, upendo wa hali ya juu na hamu kubwa ya kukutana kimwili kila wakati? Lakini tafiti zimeonyesha kuwa ndoa nyingi zinapofikisha miaka zaidi ya 3, hamasa na mapenzi hupungua na wanandoa huanza kuchokana. Kitaalamu, jambo hili hufahamika kama relationship fatigue au mchoko wa mapenzi, hali ambayo huendelea mpaka kufikia hatua mke na mume kujichukulia ni kama kaka na dada. Na ni katika hatua hii ambapo wanaume wengi huanza kufikiria kutoka nje ya ndoa ili waweze kupata ladha mpya ya kimapenzi, kadhalika kwa baadhi ya wanawake kuanza kuchepuka. Sasa basi, leo katika somo hili nitaenda kukuonesha ni mambo gani ufanye ili usimkinai mwenza wako na uendelee kumuona mpya kila siku. Lakini je, umekwisha subscribe kwenye chaneli hii? Kama bado, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata masomo kama haya kila wiki. Yafuatayo ni baadhi ya mambo ya kufanya ili msichokane wewe na mwenza wako. Jambo la kwanza, boresheni mawasiliano au ukaribu baina yenu. Mawasiliano ni msingi muhimu sana katika kuboresha mahusiano na kuwafanya wanandoa wasichokane. Na mawasiliano ninayokusudia hapa sio general communication, yale mawasiliano ya kawaida ambayo kila mtu ameyazoea, kama mke kumkumbusha baba ada za watoto, pesa ya luku au nguo za watoto za sikukuu. Hapana, sikusudii mawasiliano ya aina hiyo, kwa sababu haya ni mawasiliano ambayo katika kila familia yapo. Mawasiliano ninayokusudia hapa ni sexual communication, yaani mawasiliano ya kimapenzi. Haya ni mawasiliano ya ndani kabisa katika mahusiano, ambapo wenza wawili wanakuwa na uhuru wa kuambizana ukweli katika mambo binafsi. Ni mawasiliano ambayo yanapoimarishwa ndani ya ndoa, huwezi kukuta wanandoa wanaishi kwenye migogoro. Na kinyume chake, yanapokosekana mawasiliano haya, kwa asilimia kubwa migogoro hutawala ndani ya ndoa. Haya ni mawasiliano ambayo mwanaume haoni aibu kumwambia mke wake jambo linalomkera, hata kama ni katika masuala ya tendo la ndoa. Mfano, umeona mke wako ni mzembe katika swala la usafi kwenye tendo la ndoa, mwambie ajirekebishe. Umeona mke wako hazungushi kiuno wakati wa tendo, badala ya kukaa na kuumia rohoni, kaa naye chini umwambie. Na ikitokea umeshindwa kumwambia, tumia hata njia ya simu kumfikishia ujumbe kwa njia nzuri. Jambo hili unaweza kulichukulia poa, lakini ni msingi muhimu sana katika mahusiano na kufanya mahusiano yenu yasichuje. Jambo la pili, ongezeni ukaribu wa kimwili baina yenu. Hii ni hatua muhimu itakayowasaidia wanandoa msichokane. Na tunaposema ukaribu wa kimwili, ni hali ya wenza kuonesha mapenzi, upendo na mshikamano kupitia mguso wa mwili. Ni sehemu muhimu ya mahusiano ya kimapenzi ambayo hujumuisha vitendo vya kimwili vinavyolenga kuimarisha uhusiano na kuongeza ukaribu. Hapa tunakusudia vitendo kama kutembea pamoja huku ukiwa umemshika mkono mke wako, kumbusu kwenye paji lake la uso, au kumkumbatia unaporudi kutoka kazini au safarini. Lakini pia kwenda naye mazoezini na mkakimbia pamoja, kukaa karibu naye, kuoga pamoja, kumsaidia kazi anapojisikia kuchoka na kumletea zawadi zinazoashiria upendo kama vile zawadi ya ua zuri, cheni, shanga na kadhalika. Mambo haya kwa nchi zetu ni nadra sana kuyakuta yakifanyika kwa wanandoa wengi. Tofauti na ilivyo kwa wenzetu kama Waarabu na Wazungu, wao mambo haya wanayadumisha sana. Kwani hujawahi kuona kibibi kizee cha kizungu kinafanya mazoezi na mume wake ambaye pia ni mzee? Kadhalika kutembea pamoja wakiwa wameshikana mikono. Nadhani umewahi kuliona hilo kwa wenzetu. Lakini sisi kibongobongo, ukionekana unatembea umemshika mke wako mkono barabarani, unaonekana mtu wa show off, malaya na mtu usiye na adabu. Lakini maadamu ni mke wako, wewe fanya hivyo ili kuimarisha ndoa yako.
Wanaosema wache waseme tu, usiku watalala. Jambo la tatu ni ubunifu katika tendo la ndoa. Aisee, kama utataka kupuuzia pointi zote nitakazozitaja katika somo hili, basi nakuruhusu uzipuuzie, lakini pointi hii sitakuruhusu kabisa uipuuzie ikiwa unataka msichokane katika ndoa yenu. Hebu nikuulize swali. Hivi ukiambiwa ule ugali dagaa kwa mwaka mzima, dagaa ambazo zimepikwa kwa mafuta aina moja, mpishi yule yule, viungo vile vile, utaweza? Imani yangu kubwa ni kwamba hautaweza kwa sababu ya kukinai. Tena mwaka ni mkubwa sana, mwezi tu hutoboi. Hivi ndivyo ilivyo katika tendo la ndoa lililokosa ubunifu ndani yake. Lazima utalikinai kwa sababu hakuna mabadiliko ndani yake. Inawapasa nyinyi wanandoa kuwa wabunifu katika tendo hilo ili msilikinai. Na tunaposema ubunifu katika tendo la ndoa, tunakusudia mambo kama kuwa wabunifu katika mitindo au staili mnazozitumia wakati wa tendo la ndoa. Msikariri staili moja tu kila siku. Jaribuni kubadili mazingira ya kufanyia tendo. Siku moja moja nenda hata hotelini, chukua chumba, mlale wawili tu, wewe na mke wako. Siku nyingine msifanye tendo la ndoa juu ya kitanda. Fanyeni hata chini, kwenye kiti na sehemu nyinginezo. Lakini pia tumieni marashi mazuri yanayoongeza hamasa ya mapenzi. Yapo marashi ambayo ukisikia harufu yake tu unawaza tendo. Yatafute hayo marashi, utanishukuru ndugu yangu. Kiufupi ni kwamba ubunifu ni kujiongeza wewe mwenyewe. Huwezi kufundishwa mambo yote. Jitahidi sana kuwa mbunifu ili usimkinai mwenza wako. Jambo la nne, zingatieni usafi. Wanandoa wanapoishi kwa muda mrefu hufikia steji swala la usafi huliona ni swala la kawaida sana. Hasa sisi wanaume huwa tunadhani usafi ni kwa ajili ya wanawake tu, sisi hatuhusiki. Unaweza kukuta mwanaume anamlalamikia mke wake kuhusu usafi, lakini wakati huo huo yeye kikwapa kinatoa harufu. Anyways, hao ndio wanaume. Linapokuja swala la usafi, wanandoa wengi hudhani kwamba usafi ni kuoga au kupiga mswaki asubuhi basi, lakini kumbe usafi unaenea katika sehemu nyingi sana, na miongoni mwa hizo ni usafi wa kinywa unapoamka, kabla ya kulala na unapomaliza kula kama utaweza. Vile vile usafi wa chumba. Saidizana na mkeo kuhakikisha chumba kinakaa katika mpangilio mzuri, na mkiweza mhakikishe chumba kinanukia ifikapo usiku. Kumbuka, usafi hafifu ni jambo ambalo linaweza kupelekea hamasa ya tendo kupotea na wanandoa kuchokana. Jambo la tano na la mwisho ni mavazi. Mavazi ni mtego au silaha wanaoitumia makahaba wengi kuiba waume za watu. Mavazi yana nguvu kubwa sana katika kuongeza ashki na hamasa ya tendo la ndoa, na ni siri ambayo wanaijua wanawake wachache sana. Inasikitisha sana kuona mwanamke mume wako anaingia chumbani, anakukuta umevaa juba au gauni la kuendea sokoni ama msibani. Mwanaume upo kwako mpaka unaenda kulala umevaa kanzu au suti za kazini. Inasikitisha sana, na mimi nikikukuta katika hali hiyo nitakuchapa viboko kabisa. Wanawake wengi wanachoshindwa kuelewa ni kwamba kuvaa nguo wanazovaa makahaba kwa mume wako sio vibaya, au kufanya mambo ambayo wanayafanya makahaba ili kuwavutia wanaume, na wewe mwanamke ukiyafanya kwa mume wako sio dhambi. Sasa wanawake wengi, hasa wanawake walioshika dini sana, hudhani kwamba akivaa kimini au pensi akiwa na mume wake anamkosea Mungu, lakini kumbe sio kweli. Nenda sokoni, nunua vimini, nunua chupi ambayo ukivaa hata kama mume wako ana kisukari, akikuona tu lazima mashine ijikongoje kusimama. Na wewe mwanaume, unapokuwa nyumbani, vaa nguo za kimahaba. Kaa hata kifua wazi sometimes. Usiogope kwamba kifua chako ni kidogo. We kionyeshe hivyo hivyo. Sasa asipokiona mke wako, atakiona nani? By the way, mada hii ni ndefu sana. Nikisema nielezee kwa urefu na mapana, somo hili litageuka kuwa kitabu. Tuishie hapa kwa leo.
Nenda kayaingize haya uliyojifunza kwenye vitendo na kugarantii kwamba mke wako utamuona mpya. Vile vile tiba nyingine ya jambo hili ni kuongeza mke mwingine kama imani yako itakuwa inaruhusu. It's your lovely teacher, Rajabu Mpangalala, mtaalamu wa afya ya tendo la ndoa, mahusiano na saikolojia. Kama unapitia wakati mgumu unaposhiriki tendo la ndoa, na maanisha unawahi kufika kileleni, unashindwa kurudia tendo, uume kulegea na kusinyaa wakati wa tendo, kukosa hisia za tendo na changamoto nyinginezo, basi Dr. Rajabu anaweza kukusaidia kuondokana nazo, tena kwa tiba ambayo ni salama na asilia. Unaweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0678 09 46 02. Narudia 0678 09 46 02. Mpaka wakati mwingine, see you on the bed.